Mchezo dakika 90 zingine umepoteza tena mchezo wa ugenini na matokeo haya. Kwanza nini kimesababisha, nadhani kimechangia matokeo haya leo?
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Shukuru kwa jambo lolote ile zuri, kubwa, dogo, lazima ushukuru.
Umepoteza mchezo.
Tumepoteza mchezo sisi wa leo, inauma, inagusa. Mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Utaona makosa yote tuliyofanya sisi ya kurudia ndio yameconcede goals. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba inagusa sana. Makosa yetu ndio yametugharimu. Kwa hiyo nalikubali hilo, nalibeba hilo kama ndio mwalimu mwenye dhamana ya timu, naibeba hilo. Twenda kukaa na vijana tuone nini cha kufanya, kwa sababu ukiona mechi tuliyocheza, tucheza game plan yetu ilikuwa nzuri sana, lakini makosa ya mtu mmoja mmoja ndio yametupelekea sisi kupoteza mchezo.
Kipindi cha kwanza mlipata wenyewe goli mkaenda half time mkiwa 1-1, na pia wachezaji walicheza kama nusu kwa nusu Young Stars. Kitu gani uliwaambia wakati wanarudi kucheza?
Kitu ambacho nimewaambia, mnapocheza na timu ambao wachezaji wao wengi wana ubora, wenye quality, mkifanya makosa ya kurudia yatatuadhibu. Kwa hiyo tuweni makini sana kwenye kufanya makosa ya kurudia rudia, lakini hata nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Magoli mawili yaliyofungwa mengine ni mapungufu, siwezi kusema ni makosa, ni mapungufu yaliyojitokeza kwa wachezaji wangu, ikapelekea kufanya makosa ambayo yapelekea sisi kubali kufungwa magoli yale mawili.
Kocha,
Lakini yote kwa yote ni sehemu ya mpira, tunaenda kujipanga.
Kocha, mechi 15 bila kushinda, na ni pressure aina gani kwako katika nafasi ya nusu, maana inashuka sasa kwenda nafasi ya 13 kutoka 12?
Naam. Ni kweli pressure hiyo inakuwa ni kubwa kwa sababu timu inahitaji matokeo, na kama ipate matokeo, mtu wa kwanza kuulizwa ni mwalimu. Responsibility ya timu ninayo mimi kama mwalimu, lakini kwa sababu matatizo yaliyomo ndani ni kwamba hii hali imetokea, ni kipindi cha upepo ambacho baya sana kwenye timu yangu, nafikiri kinatokea. Kikubwa ni kwenda kufanya utulivu tu na vijana wangu na kukaa nao kuona tunafanya nini katika mechi zilizobaki kuhakikisha kwamba tuna survive kwenye ligi.
Shukrani coach.
Asante sana, mbarikiwe sana. Salamu alaykum.